إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذي الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران وجمعنا على الإيمان. الحمد لله والحمد دائما لله، الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب كراهية تمني الموت بسبب ضر نزل به ولا بأس به لخوف الفتنة في الدين. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwafikia na kuipata siku hii ya leo kuweza kuendelea na darsa letu la kila Jumanne ambalo laendeshwa na mwalimu wetu na shekhe letu. Leo akatuongoza ngaa na sisi kidogo tukosee ili tuweze kurekebishwa. Mlango tuliokuwa nao katika kitabu chetu cha Riyadhus Salihin ni mlango wa 67, mlango ambao kwamba wazungumzia ni babu karahiyatil maut, tamanni al-maut, wazungumza kuhusu ukaraha, machukivu ya namna ya mwenye kutamani mauti, bisababi dhurri nazala bi, kwa sababu ya madhara yalomfikia, kwa sababu ya matatizo yalompata, kwa sababu ya dhiki zilizompata ikampelekea kutamani umauti. Lakini wala ba'sa bihi, hakuna ubaya katika huko kutamani mauti, li khawfi alfitnati fi dini, ikiwa ni kuhofia fitna katika dini. Jumanne iliyopita tulikumbushwa kuhusu mauti, na leo bado tuko pale pale. Ni karaha mtu kuyatamani mauti kwa sababu ya matatizo yalomfika. Ni karaha mtu kuyatamani mauti ikiwa kuna balaa zilizomfika, kama jinsi ambavyo kwamba twaona leo katika ulimwengu. Zamani mtu anapokuwa yuaishi katika dunia, yuaishi na jamaa zake, yuaishi na Waislamu, yuaishi na wasiokuwa Waislamu, huenda akapatikana na matatizo. Matatizo kama yale yakamfikisha mtu kama yule kwenda unamsikia, natamani ningelikufa, natamani lao ningelikufa.
Kwa nini? Kwa sababu ukija ukimuuliza akwambia kwa sababu ya matatizo kadhaa wa kadhaa, kwa sababu mimi hiki na hiki na hiki. Matatizo sio sababu ya wewe kutamani kufariki. La. Ikiwa utapatwa na matatizo, rudi nyuma, angalia background yako, kilichokupelekea kupatwa na tatizo hili ni nini, alafu urudi nyuma kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa utafikwa na matatizo, usikurupuke na kutamani kufa. Watuambia maulama kwamba saa zingine mtu kule kurefushwa kwa umri wake au saa nyingine kuwa ameishi sana na balaa zinampata, asitamani kufa, kwa sababu huenda akawa mtu yule ni mwema. Kwa kuwa yeye ni mwema, ule umri wake kadiri unavyorefuka ikawa ni kheri kwake yeye. Na saa nyingine ikawa ya kule kutamani mauti kwake yeye, na licha ya kwamba amerefushiwa umri, ikawa mtu huyu ni muovu. Je, ikiwa atamani kufariki, anajua kwamba ametanguliza nini? Alichokitanguliza je, kinaweza kumsaidia mbele? Kitu gani alichojiandaa nacho mpaka leo atamani mauti? Leo tukiulizana tu, kila mmoja hapa asema mimi sitaki kufa. Kweli? Lakini muulize yule anayetamani mauti, umeandaa nini kesho? Ukifariki baada ya dakika 10 au jisali moja utakuwa umezikwa. Je, umeandaa kitu gani? Atakwambia hakuna kitu. Sasa ikiwa hakuna kitu, je, kwa nini kutamani mauti? Tabaan utakuta si makosa kutamani, lakini ni karaha. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa na maneno yake akisema katika hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yatamannayanna ahadukum al-mauta imma muhsinan fala'allahu yazdadu wa imma musian fala'allahu yasta'tibu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema la yatamannayanna ahadukumul mauta, asitamani tena asitamani mmoja wenu kufa. Angalia jinsi ambavyo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jambo hili ameliwekea uzito kiasi gani, akaweka na nuni ya tauhidi mwisho, la yatamannayanna, asitamani tena asitamani mmoja wenu almaut, kufa. Kwa nini? Imma muhsinan, huenda akawa mtu yule kutamani kwake mauti ni mtu mwema, basi asitamani mauti hata kama ni mwema. Kwa nini? Fala'allahu yazdad, huenda yeye kule kuwa yuko hai akazidisha yale mema ayafanyayo, kwa sababu Siku zote mtu mwema au mtu afanyayo mazuri na atambua kwamba hili ni zuri, anapoziona zile fawaid za yale mazuri ayafanyayo, basi kila siku hutafuta njia na zuri jengine ili aweze kuongeza. Fala'allahu yazdad, yule mtu mwema huwa yatafuta njia, mimi ni jambo gani ambalo kwamba ni zuri lengine nitalifanya ili niongeze mazuri kama haya. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la yatamannayanna ahadukum al-maut, asitamani tena asitamani mmoja wenu kufa. Fala'allahu yazdad, kwa yale mazuri ambayo kwamba anayo huenda akaongeza ikawa ni bora kwake yeye kuliko kule kufa. Wa imma musian, huenda akawa mtu ni muovu na watamani kufa, japo huwezi kufa kwa matamanio yako, wala siwezi kufa kwa matamanio yangu. Tutakufa pale ambapo kwamba umri wetu umeishiria. Ikiwa muda umefika, ajali yetu imefika, la mahalla, hapana shaka lazima tutaondoka ala wajhi al-ardh. Lakini si kwamba madamu mimi natamani kufa basi ndo nife. Huwezi kufa. Tamani utakavyotamani, lakini huwezi fariki ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala muda alokuandikia haujafika. Kufa kwako sahau. Utatamani miaka yote utakayoweza kutamani, lakini huwezi kufariki. Ndio maulama wasema kuliko mtu kutamani ni bora akae angoje muda umalizike, kwa sababu Mwenyezi Mungu akishapanga kwamba muda wako ni miaka 30, haitozidi wala haitopungua. Wa imma musian fala'allahu yasta'tib, imma awe mtu kama yule ni mtu mbaya, ni mtu muovu, badala ya kufariki kwa ule umri ambao atakuwa nao, ikampelekea yeye kwenda kurudi nyuma, akawa ni mwenye kuleta tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa nyingine unaweza ukatamani mauti kama yale, na malasafi shadidi ikawa ndiyo mwisho wako, umri umefikia mwisho, ukatamani na ndio ukaenda. Baada ya hapo, kumbe hukuandaa chochote ambacho kwamba kitakwenda kuwa ni silaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitakwenda kuwa ni silaha ya kukukinga wewe na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni balaa, ni matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayati li Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala la yatamannayanna ahadukumul mauta wala yad'u bihi min qabli an ya'tiyahu innahu idha mata inqata'a 'amaluhu wa innahu la yazidu almu'mina umruhu illa khairan. Hadithi hii iliyopokelewa na Sayyidina Abi Huraira, riwaya nyingine iliyopokelewa na al-Imamu Muslim. Riwaya ya kwanza tuliyoisoma ni riwaya iliyopokelewa na al-Imamu al-Bukhari, Imamu Muhammad bin Ismail. Hii nyingine ni riwaya iliyopokelewa na al-Imamu Muslim, asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu asitamani tena asitamani mauti, wala asiyaombe kabla ya kufikiwa na yale mauti. Cha ajabu ni sisi sasa hivi, utamkuta mtu au utamsikia mtu amepatwa na tatizo fulani, au pengine ni mtoto wake leo ameshikwa na polisi, kesho amefanyika hivi, kesho kutwa hivi, yale misukosuko inayompata, utamsikia mtu kama huyo aanza kusema natamani ningelikufa, Mwenyezi Mungu si ungenichukua, nichukue sasa hivi. Akuchukue sasa hivi, kisha halimshindi hilo. Hilo kwa Mwenyezi Mungu sio zito wala sio gumu wala si tatizo kwa Mwenyezi Mungu. Tarfata aini, kule kupepesa kwa jicho, wewe utakuwa ushabadilishwa jina. Baada ya Salim utakuwa ni almarhum Salim. Kwa hivyo haifai, ni makruh, ni karaha kwa mtu kutamani mauti au kuyaomba mauti wakati muda wake bado, kwa sababu Mtume asema sababu ni idha mata inqata'a amalu. Zamani mtu anapofariki amali zake zote hukatika, huwa hana chengine cha kufanya, hakuna jambo lingine ambalo atalifanya. Ndio napoisoma hadithi nyingine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha mata ibnu adama inqata'a amalu illa min thalath. Mwanadamu zamani anapofariki amali zake zote huwa zimekatika. Alikuwa akiswali swala ya usiku, zamani anapofariki swala ile haiswali tena. Alikuwa akiingia msikitini huswali sunna ya tahiyatul masjid, akishafariki hakuna tahiyatul masjid tena. Alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi, akishafariki hana cha Jumatatu na Alhamisi tena. Huyu mtu alikuwa na tabia ya kutoa, anapokuwa na shilingi 100, shilingi 10 hutoa. Akishafariki hana ile shilingi 10 ya kutoa tena. Inqata'a amalu, amali zake zote pale huwa zishakatika, illa min thalath, isipokuwa amali tatu tu ambazo kwamba hizo ndizo amejiwekea mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sadaqatin jaria, akawa mtu huyu miongoni mwa amali ambazo hubakia zikawa zampa faida, zikawa ni silaha kwake yeye, sadaqatin jaria, ni sadaqa ya kuendelea. Pengine mtu huyu amejenga madrasa au amejenga nyumba akaitoa wakfu, Ikawa pesa zinazochukuliwa pale imma zalipa msikitini bili za moto, imma zasimamia madaris, pengine ni madarasa mbili tatu, imma pesa zile zikichukuliwa zasimamia wajane, pesa zile zikichukuliwa zasimamia mayatima. Sadaqatin jaria, yani yeye amejenga jengo lile kwa nia ya kwamba ni sadaka kwake yeye, hata akifariki iwe itaendelea vile vile. Basi amali kama hii huwa itabakia maadamu yaendelea kusimamia, basi thawabu zake hata kama atakuwa amefariki bado atakuwa yuwazipata. Au ilmi yuntafa'u bihi. Jambo la pili, amali ya pili ambayo kwamba itakuwa ni yenye kubakia haikatiki, ni ilmu yenye kupatikaniwa manufaa yake. Ima yeye amesoma kisha akasomesha mwingine, yule alosomeshwa na huyu na yeye akawa asomesha mwingine. Kwa hivyo msururu wa wale wanaosomeshana, yeye bado thawabu kama zile wapata. Au ilmin yuntafa'u bihi, au ni elimu inayochukuliwa manufaa kwake yeye kutokamana na yeye, au yeye akatoa pesa akasimamia mtu akasoma, yule mtu akanufaika kwa elimu alosimamiwa na yule bwana, na yeye akasomesha. Basi msururu kama huo itakuwa yule bwana na yeye apata manufaa kwa ile elimu alosimamia yule bwana kusoma. Na jambo la tatu, au waladi salihi yad'u lahu, au akaondoka ala wajhi al-ard akiwa ameacha mtoto mwema, mtoto alosoma, mtoto anayejua Mungu, anayejua na mtume na anayejua na wazazi, na anayetambua cheo cha wazazi. Akawa kila anapokaa haipiti sekunde, haipiti dakika, akawa yawaombea dua wazazi wake. Kwa haya mambo matatu mtu huwa yapata thawabu siku zote ila yaumil qiyama. Lakini mtu asiombe mauti wala asitamani mauti ikiwa hajajiandaa, ikiwa hajajiandaa. Kwa sababu ikiwa hujayafanya haya mambo matatu tuloyaeleza, huna sadaqatun jaria uloiweka, hauna mtu ulomsomesha, wewe mwenyewe hujasoma, huna ulomsomesha, huna ulomsimamia kusoma akanufaika, ikawa yeye yasomesha mwingine, huna kijana ambaye kwamba yakuombea dua kila kuchapo, kila kunapopambazuka yakuombea dua. Je, hata ukayatamani mauti, itakuwa umekwenda na nini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Itakuwa umejiandaa vipi kwa Mwenyezi Mungu? Itakuwa haina faida kwako wewe kuyatamani mauti. Ikiwa la hapana budi, basi lazima uyatamani mauti, pengine kwa kuogopea fitna zilizomo katika ulimwengu, basi hapana makosa. Na hii ilitokea wakati al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala alayhi Alizuiliwa, alifungwa kwa sababu zisizoepukika, kwa fitna za kilimwengu. Al-Imam akafungwa, akakaa ndani ya jela. Baada ya kutoka, mfalme au khalifa alokuwa wakati ule akawa atafuta nafasi ya kuweza kukaa na al-Imam Ahmad aweze kuombewa dua kwa ajili ya kutabaruku na yeye apate baraka kutoka kwa al-Imam Ahmad. Ikawa kila anapozunguka al-Imam akawa atumiwa zawadi. Leo mimi na wewe, gavana au yule mbunge wetu akatuma kiboksi au kitita fulani kimefungwa bahasha nzuri sana, ikasukumwa na wale mawaziri wa gavana au wa mbunge kama yule, wakakuletea kwambia, bana, mbunge asema hii ni bahasha tukukabidhi. Mimi na wewe tutafanya nini? Bila shaka tutaichukua kwa mikono miwili, na kila mmoja atajiuliza, kwani kwa nini mbunge alete kitita kama hichi? Lakini sio kwa al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad alipokuwa aletewa zawadi kama zile alizikataa, na zawadi zilikuwa ni dhahabu. Leo ukiokota kijiwe kidogo cha dhahabu, kila mmoja atapata habari. Kijiwe kidogo tu kisichofika hata mithqala 5, lakini kila mmoja atapata habari. Lakini al-Imam aletewa mikonteina, migunia ya dhahabu, lakini awambia la, rudisheni, rudisheni. Wale mawaziri wa khalifa wamwambia, ikiwa tutavirudisha hivi ya Imam, huoni kwamba khalifa au mfalme ataona vibaya? Huoni kwamba wale mawaziri walioko kando kando yake watatafsiri vibaya? Wamwambia, ikiwa tutarudi na hivi vitu, basi ujue kwamba kiongozi ataona kwamba wewe huwapendi, wawachukia. Al-Imam Ahmad akunja mikono awaambia, la, rudisheni. Kisha afungua awaambia, fitna hii ya kufurahisha ni mbaya zaidi kuliko fitna au mitihani yenye kuchukiza. Yani asawirisha kwamba kule kufungwa kuna usahali kutokana na yale ambayo kwamba wameyazungumza, wameyachukulia kwamba mimi ni kosa nimelifanya, yana usahali kuliko fitna hii ya mali ambayo naja kupawa mimi. Ikawa awambia kwamba fitnatu sarrai adallu ila Allah, fitna ya furaha ni yenye kudhuru zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko fitna ya madhara. Yani ikiwa jambo ni la kukudhuru wewe, umesingiziwa kwa jambo baya, ikawa ni wewe kufungwa au kuadhibiwa, basi ina usahali kuliko ile fitna ambayo ni ya jambo lenye kukufurahisha wewe.
Lakini leo mwanadamu au sisi ikiwa hatupati mazuri, huwa twaomba au twatamani kufa katika ulimwengu kama huu. Na kutamani kufa ni hasara ikiwa utafariki katika jambo lenye kumuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwa al-amajid, tatizo kubwa sasa hivi watu hufa, lakini hufa tofauti tofauti. Kuna watu ambao kwamba leo hii hufa yuko ndani ya swala, falillahi alhamdu. Kuna watu leo hii hufa amekaa ima ni nyumbani kwake akawa yasoma Qur'ani, falillahi alhamdu. Kuna watu leo hii hufa wakiwa wako ndani ya maji, ima yuko safarini, safari ya kheri, falillahi alhamdu. Lakini ma'al asafi shadid, watu wengi sasa hivi hufa wakiwa wako katika mambo ya maasi. Watu wengi sasa hivi wafariki wakiwa katika mambo ya maasi. Kuna wengine hufa mpaka ndani ya baa. Mtu amekwenda klabu, ashakunywa vitu vyake, mara mauti yamemfika na chupa yake mkononi. Huyu anaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa tutatamani mauti na hali ni kama hizi, amekufa mahala alipokufa ni pabaya na amekufa kwa hali mbaya, yuenda kusema nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Atakwenda kujitetea vipi mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati ambapo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama asema kila mtu siku ya Kiyama atafufuliwa namna alivyokufa. Vile ulivyofariki, jambo lako la mwisho ulilokuwa ukilifanya ndivyo utakavyofufuliwa. Sasa swawirisha katika mnasabu wa maneno kama haya, wewe siku ya Kiyama yaviviwa baragumu kama lile, huenda kufufuliwa hali ya kuwa una mchupa wako mkononi na uko mlango usostahiki. Je, kule kwa Mola wenda mwambie nini? Ikhwa al-amaji, tahadhari sana, mwanadamu atahadhari sana kufa katika maasi sampuli nne. Mwanadamu atakiwa ajitahadhari sana asipatikaniwe na umauti hali ya kuwa mambo manne, moja katika haya yamemkuta. Kwanza, ulevi. Ulevi, tahadhari usije ukafikiwa na mauti hali ya kuwa uko katika ulevi, ni hatari kubwa sana. Pili, jambo la pili ni jambo la kuua, na kuna na wengine hufikiwa na mauti hali kama hiyo, hali ya kuwa ameua na yeye mauti akamfika, pengine na kisu chake mkononi, au kama ni kunyonga amenyonga na yeye amepatwa pale pale akauawa. Kwa hivyo tahadhari sana kupatikana katika hali kama hii. Sehemu ya tatu au dhambi la tatu, mtu atahadhari sana ajikinge na dhambi la wizi, kuiba. Na wengi katika vijana, katika mabarobaro wafa hali ya kuwa wameiba. Na jambo la mwisho au dhambi la mwisho ambalo mwanadamu apaswa sana ajikinge, asiingie, asipatikaniwe na umauti ikiwa yuko katika hali kama hii, ni madhambi ya zinaa. Madhambi ya zinaa. Ndio yule mmoja bwana mmoja alikuwa yeye hali yake ni ya kufanya ibada. Huyu bwana amefanya ibada siku nyingi. Sasa akawa Iblis laanatullahi alayhi ataka kumharibia, na ni hatari mtu kufanya ibada hali ya kuwa hatambui, hali ya kuwa hajaisoma ibada ifanyayo vizuri, wala hana elimu ya kumtosha. Huyu bwana Ibilisi akawa hamu yake kubwa, ajua huyu bwana hajui, huyu hamna kitu hapo, yafanya kweli ibada lakini hajaelewa lolote. Sasa mimi nataka kumharibia. Basi akaja na yeye siku moja akaingia msikitini. Yule bwana alikuwa kidogo ametoka, akirudi ampata Ibilisi yuko ndani pale. Huyu bwana kila akija pata yuko pale mwenyewe afanye ibada zake yaswali. Siku ya kwanza kitoka akija yaswali, akitoka akija yaswali. Bwana vipi, kwani hana mapumziko? Hawezi kula? Mbona muda wote mimi nikija asubuhi mpaka na usiku wake yuko ndani? Sasa kila kitaka kumpata aongee naye, yule bwana yuko kwenye ibada zake. Siku moja akaja kampata, wakawa ataka au amuulize kwa nini na wafanya ibada hivi. Amwambia, subiri bwana, nifanye ibada zangu, yale niliyofanya kwa Mungu ni mengi. Mungu mimi nimemwasi sana, nimefanya madhambi makubwa ambayo Mungu sijui kama atanisamehe. Sasa niache nifanye ibada. Huyu bwana vipi hapa? Ambia na mimi nataka kujiunga na wewe nifanye ibada, nijue na mimi pengine na mimi nitasaidika. Mwambia, wataka kusaidika hivyo? Wewe umefanya ibada muda gani? Mwambia takriban miaka 20 30. Bado hujafanya kitu. Miaka 20 kidogo sana. Sasa nataka kurudi kwa Mungu na mimi nifanye ibada. Mwambia, ukitaka kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu ni sahali. Je, unaweza kufanya ibada? Amwambia naam, naweza. Amwambia, jambo gani wewe kwa Mwenyezi Mungu umelifanya mpaka urudi uje kufanya ibada? Asema mimi kutoka kuzaliwa kwangu sijafanya kosa lolote. Mimi bwana nimefanya makosa. Sasa wewe ukitaka kufanya ibada ili ile ibada iwe tamu, iwe nzuri, basi mpaka ufanye makosa, yani mpaka umuasi Mwenyezi Mungu.
Ili ukija kusimama katika ile swala unayoswali wakumbuka lile kosa ulilolifanya, ndipo utaswali vizuri. Ambia ama kumwasi Mwenyezi Mungu siwezi. Ambia ikiwa huwezi basi wewe nenda zako, niache mimi nifanye ibada. Kafikiria, mwambia haya, nitafanya nini? Ambia uko tayari? Ambia sasa nitakuelekeza. Ukitaka kufanya kosa wewe nenda kalewe. Sema la, kulewa hapana. Mwenyezi Mungu akataza kulewa, ni haramu, haifai. Mimi niende nikalewe? Siwezi kulewa. Mwambia basi kama huwezi kulewa wewe huwezi kufanya ibada, rudi nenda zako. Akaambia basi jengine ambalo ni sahali, amwambia sahali. Ambia ukitaka sahali basi nenda kazini. Asema la, kulewa hivi nenda ni kazini, hapo siwezi. Ikiwa kulewa nimeshindwa, nitaweza kuzini? Ambia sasa ikiwa huwezi kulewa, huwezi kuzini, nini chengine utafanya? Ambia hakuna lengine. Ambia liko lengine ni gani? Ambia nenda kaue. Sema sala, kila unipelekapo ni hatari, nikaue hali ya kuwa najua kuna na mahakama ya Mwenyezi Mungu. Asema haya basi, hili la mwisho sahali, haya ni gani? Ambia nenda kaibe. Asema hapana, siwezi kuiba, nikazini, nilewe, niibe, niue, hapana, haya makosa siyafanya. Yule bwana akamwambia basi kama huwezi wewe nenda zako, mimi wacha nifanye ibada zangu. Akarudi kwenye ibada. Yule bwana akakaa akarudi. Na katika madhambi haya yote manne, kubwa katika madhambi haya ni kulewa. Kulewa ndiyo dhambi kubwa kushinda haya yote, na kulewa ndiyo linabeba haya madhambi yote. Akarudi katika kufikiria fikiria kwake, akamwambia nimeona pengine nikinywa kikombe kimoja naweza kustahimili na nikaendelea na ibada. Ambia sasa pengine waweza kufanya ibada, sasa nitapata wapi? Asema nenda mahala fulani utapata. Yule bwana akaondoka. Kifika pale mahala akapata kweli kinywaji kama kile, akachukua akanunua, akagonga glasi za kuhesabu. Bwana amefika, yuko mbali sasa, hayuko tena Kilifi, shafika mbali sana, na huku bado ahitaji pesa, zimemwishia, afanye nini? Kaangalia angalia, akanyakua, akaiba. Ashalewa, akaiba, akapiga vile alivyokunwa. Sasa amefika mahala shahwa zimemfika mbali, matamanio yamemzidi. Kiangalia angalia, akaona mwanamke kimoja, akafanya zinaa. Hajatahamaki, habari zikamfikia mume wa yule mwanamke, bwana fulani amefanya zinaa na mke wako. Akaangalia sasa, mimi mahakamani mashtaka yamethubutu, nifanyeje? Nitafungwa. Mimi cha kufanya ni nini? Ni kuua. Akamuua yule mwenye mke. Sasa utakuta madhambi yote ameyafanya baada ya kufanya nini? Ya kulewa. Na malasafi shadid, Leo hii ndio utakuta wengi wafa katika hali kama hizi. Kuna iyadhu billahi ta'ala, Mwenyezi Mungu atuokoe na hali kama hizi. Kwa hivyo mwanadamu apaswa ajichunge sana katika haya madhambi manne, asije akapatwa na umauti hali ya kuwa yuko katika moja ya jambo ya maasia kama haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallim alayhi. Sallu ala nabi.
hadithi iliyopokelewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yatamannayanna ahadukum al-mauta lidhurrin asabahu fa in kana la bud fa'ilan falyaqul Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idha kanat al-wafatu khayran li. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, mmoja wenu asitamani tena kutamani mauti kwa matatizo, kwa madhara yaliyomfikia, kwa shida zilizomfikia, kwa tabu zilizompata. Isije ikawa matatizo yaliyokufika ukatamani kufa. La, la yatamannayanna ahadukumul maut, mmoja wenu asitamani tena asitamani kufa kwa madhara yaliyomfikia. Fa in kana la budda fa'ilan, basi ikiwa hapana budi ni lazima atamani mauti. Ikiwa hana budi kuyatamani yale mauti, basi na aseme hivi. Tumetufundisha ikiwa hapana budi, yaliyokufika yamekufika, yakawa yamekufikisha kwamba lazima utamani mauti, basi umwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mola, ahyini ma kanatil hayatu khairan li, nipe uhai nihuishe madamu uhai kwangu mimi ni bora. Ikiwa kheri katika uhai wangu huu niliopo ni kheri, basi ya Rabbi niongezee muda wa kuweza kuishi, nipe uhai niweze kufanya yale mazuri, niweze kufanya mambo ambayo kwamba yatakuridhisha wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watawafani, na unifishe, idha kanatil wafatu, itakapokuwa kule kufa kwangu, khairan li, ni bora kwangu mimi. Ikiwa waona kwamba kule kufa kwangu ni bora ya Rabbi, basi nifishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayetambua kwamba huyu mja wangu, huu uhai nilompa miaka 50 nilompa aweze kuishi, hii miaka 50 naweza kumwongeza miaka miwili mitatu au 10 mingine, ni bora kwake yeye. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua kwamba haya mauti ninayoyakimbiliza kwa mtu kama huyu, haya mauti kwake yeye ni bora. Ikawa huenda ikawa yeye atambua, pengine ukikaa yale mazuri uliyotanguliza ukaja ukayabadilisha kwa siku moja yakawa yameharibika yote, ndiyo maana pengine Mwenyezi Mungu akakuondoa. Basi ikiwa waona kwamba hapana budi, pengine waogopa usije ukapatikana fitna katika dunia, katika dini, basi ukawa uombe kwa Mwenyezi Mungu kufariki, Basi mwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Hilo utasema maneno haya, bali sio kutamani kwa mujarradi wa kutamani yale mauti, la, lakini ikiwa hapana budi, basi utumie maneno haya. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyokuwa ni mwana saikolojia wa kisawasawa, akawa atufundisha sisi. Miongoni mwa hadithi ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atulekeza kwamba mtu asitamani mauti ikiwa hakuna sababu ya kumdhuru, hakuna sababu yoyote ya kumpelekea yeye kutamani mauti, ni hadithi iliyopokelewa na Qais ibn Abi Hazim. Asema siku moja tuliingia, dakhalna ala Khabbab ibn al-Arati, tuliingia kwa huyu sahaba akijulikana Khabbab ibn al-Arati, tukawa twamtembelea. Katika kule kumtembelea kwetu tumekwenda kusoma mambo fulani ndani yake. Faqala, asema inna ashabana alladhina salafu madaw, wale ndugu zetu marafiki zetu washatutangulia, wao wametangulia wakaenda, kumaanisha wameondoka katika ulimwengu, hawakuwa na shida yoyote, wameondoka katika ulimwengu, hawakutuachia chochote. Wala yankusuhum dunya, wala ulimwengu haukuwapunguzia kwa wao. Ina maana hawa ndugu zetu waliotutangulia wamefanya mambo ambayo wameyatanguliza kwa Mwenyezi Mungu, wamejiwekea akiba ambazo kwamba lau watafika mbele ya Mwenyezi Mungu wajua kila mmoja amejihami sampuli gani. Ulimwengu haukuwashughulisha ikawafikisha mahali pa kuweza kutamani mauti, la, bali wameondoka wakati ambapo umri wao umemalizika. Wa inna asabna ma la najid lahu mawdi'an illa turaba, na hakika yetu sisi tumepatwa na mambo ambayo kwamba hatuna njia nyingine ila ni mauti tu, ni kwenda kuingia kaburini peke yake, hatuna njia. Ndio haya mashakili tunayoyaona leo hii. Ukipita hivi ni matatizo, ukipita huku ni balaa, ukipita huku ni shida, lakini haijawa ni sababu ya kutamani mauti. Asema walaula anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam nahana an nad'uwa bil mauti la da'awtu bihi. Katika yale aliyozungumza Khabbab ibn al-Arati asema lau, na wale wanazuoni watuambia lau ni kilma ambacho kwamba kinapotumika mahala popote jambo lile huwa ni halitokei na wala halipatikani. Asema lau si kwamba Mtume ametukataza akatwambia la yatamannayanna ahadukumul mauta, basi lau si kwamba Mtume ametukataza kuomba au kutamani haya mauti, basi sisi au mimi la da'autu, ningeomba hayo mauti nikaondoka katika ulimwengu huu.
Hivi jiulize, kwa nini yeye Khabbab aseme hivi? Je, Khabbab alikuwa ni mwovu? La. Kuna kosa gani? Ni yale ayaonayo katika ulimwengu, katika zama kama zile, katika dini, zile fitna zinazodhihiri alipokuwa yaziona, ikampelekea yeye kuyaona kama haya, awe maneno kama haya yatamtoka na kuyazungumza, kwamba ikiwa lau si kwamba Mtume ametukataza huku kutamani mauti, basi mimi ningeomba hasa, wacha kuyatamani, mimi ningeyaomba niufilie mbali. Sasa huyu ni mtu au ni moja katika masahaba ambao ni watu wema, ni waja wema, ni watu ambao wametembea na Mtume, amekaa na Mtume, amekula na Mtume, akasoma kwa Mtume, lakini yale ayaonayo, zile fitna zilizomfikisha, alizoziona katika ardhi, ikawa asema hivi, je, mimi na wewe ni fitna ngapi ambazo twaziona katika dini? Ni fitna ngapi ambazo tunazo kila tupigapo kona twaziona katika ulimwengu? Je, tutamani au tufanye nini? Khabbab au Qais ibn Abi Hazim asema, thumma atainahu marratan ukhra, kisha tukamwendea tena mara ya pili. Wa huwa yabni haitan lahu, na yeye ajenga ukuta wa nyumba yake, ina maana aijenga nyumba yake. Je, faqal innal muslima la yu'jaru fi kulli shay'in yunfiquhu illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab. Mwanadamu au Muislamu kila kitu anachokitoa, yani ikiwa utatoa katika mfuko wako shilingi 5, basi ile shilingi 5 utalipwa. Ile shilingi 5 uliyoitoa walipwa, wapawa ujira na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya jema moja atapata 10 mfano wa jema kama lile, yani atapata mema 10. Wewe ukitoa shilingi walipa shilingi 10. Na chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, chochote ambacho kwamba mtakitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafsi zenu, kwa ajili ya kuziokoa nafsi zenu, basi mtakipata kwa Mwenyezi Mungu. Kile ulichokitoa wewe wakihesabu ni kitu kidogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu wa khairan wa a'zama ajra, ni bora kile kidogo na ni kitu kikubwa. Kwa hivyo Khabbab ibn Arati asema Muislamu kila akitoacho katika mfuko wake, katika mikono yake, hicho yualipwa na Mwenyezi Mungu, isipokuwa kile anachokiweka katika huu ulimwengu, katika mchanga huu, nini? Roho au mwili wake mwenyewe ukiingizwa katika ulimwengu, katika ardhi, kwisha, hamna. Ndio Mtume hadithi tuliyotangulia akatwambia mwanadamu zamani anapofariki, kila kitu chake, kila tendo lake zuri, kila amali aliyokuwa akifanya huwa ndiyo mwisho wake, isipokuwa amali tatu peke yake. Kwa hivyo, ikhwa al-amajid, ayuha talaba al-kiram, Mlango tuliosoma watufunza uchukivu, karaha ya kutamani mauti kwa matatizo, kwa sababu ya madhara ambayo tuyapata. Tusiwe ni wenye kutamani. Basi ikiwa hatuna budi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha namna ya kuweza kutamani au kuweza kumwambia Mwenyezi Mungu. Tumwambie Allahumma ahyini in kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idha kanat alwafatu khayran li. Basi kwa haya machache nimetabaru, nikiwa nimekosa ni udhaifu wangu. Mwalimu wangu shekhe letu yuko na yeye, palipobakia atakamilisha, anisawiishe pale ambapo nimekosea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran jazilan Fadilatu Ustadh Salim Bashora kwa nasaha nzuri, kwa maneno mazuri ambayo kwamba umetufikishia katika masikizi yetu kuhusu si jambo zuri mtu saa zote kufikiria kufa. Kufa tutakufa, hakuna budi, lakini sasa usiketi ukapata shida kwa sababu ya kufikiria mauti. Na ulimwengu wetu wa sasa mauti yamekuwa watu wanakufa ovyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la taqumu saatu hatta yakthura al-haraj, kiyama kitasimama mpaka vifo viwe vingi, vifo viwe vingi kabisa. Vifo vitakwenda mpaka ifike hali la yadri al-qatilu fima qatal wala al-maqtul fima qutil. Aloua ukimua, kwa nini umeua? Sema sijui. Na aliouawa naye pia amefanya makosa gani, ameuawa tujui. Siku zote ona mtu ameuawa, mke amemuua mume, mume amemuua mke, polisi wamepiga risasi wameua. Basi watu wanakufa kwa hali kama hiyo, na wengine kwa sababu ya dhiki na kero. Mtu amepata stress, amekosa kazi, mtu ameteta na mke wake, angalia suluhisho nini, mimi nitajiua. Vijana wadogo wadogo anajua. Yasikitisha kama alivyosema Ustadhi, wengine hujiua kwa sababu ya mpira, ati timu fulani, timu fulani, mimi timu yangu ni Manchester imeshindwa na Chelsea, aenda kujiua. Na hivi karibuni World Cup yaja, watu wanaenda kujiua. Nimependa mwanamke fulani sikupata kumuoa, wajua. Nimependa mume fulani sikuozeshwa, aenda kujiua. La yatamanna yanna ahadukum al-Habib Sheikh Said al-Bid, Al-Habib Sheikh Said al-Bid katika wachaji Mungu wakubwa kabisa. Babake mwalimu wetu Ustadh Muhammad amezikwa Manguli kule. Al-Habib Sheikh Said al-Bid ni katika mashekhe waliopeleka Uislamu kwa nguvu sehemu za Uganda, hasa sehemu za West Nile. Ni katika watu ambao kwamba wamefanya bidii sana. Al-Habib Sheikh Said al-Bid alikuwa na karamati mingi kabisa. Alikuwa ni tabibu, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mfakir. Jambo lolote kila kwake unapata suluhisho. Mwanachuoni kama huyu pamoja na rafiki yake Abasi Muhammad Adnan al-Ahdal wakiwa wako Lamu mwezi wa Ramadhani, Said Muhammad Adnan al-Ahdal anamwambia rafiki yake Sheikh Said al-Bid, asema tutie fatha, watakaofunga Ramadhani mwaka ujao Mungu atakabalia. Sheikh Said, tia fatha, watakaofunga Ramadhani mwaka ujao Mwenyezi Mungu atakabalia. Lugha hii kama wewe ni msomi, ina maana kwamba watakaofunga mimi na wewe tutakuwa hatupo. Tutie fatha, mimi na wewe tutie fatha, watakaofunga Ramadhani Mwaka ujao Mwenyezi Mungu atakubali. Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu huonyesha zile ishara zao za kufa, wakawa kuna mambo wanayozungumza, kuna mambo wanaeleza, ukitahamaka wewe kumbe kwa maana yake ni hivi. Basi Sheikh Said asema siwezi kutia Fatiha. Kwa nini? Asema sina matendo mazuri. Umesilimisha maelfu ya watu, umewafundisha watu, umewatibu watu, kisha sema sina amali nzuri, sema sina amali nzuri. Leo mimi nasema mimi nitaingia peponi, wewe huingii. Una amali gani? Umesilimisha watu wangapi? Ukilala isha ukiamka alfajiri, kisha sasa utaingia peponi. Akamwambia hasini dhanna, tia ni dhana nzuri. Sheikh Said akatia Fatiha katika mwezi wa Ramadhani, mfungo mosi tarehe 30, Said Muhammad Adnan al-Ahdali akafa, kwa sababu hawamo hao katika listi, tofauti mwezi mmoja tu. Sheikh Said akamswalia. Sheikh Said alipomswalia, kuna mwenye wetu alikuwa Said Muadham, mwenye muadhamu, mashekhe mkubwa kabisa, ambaye pia alikuwa ni mkwewe Sheikh Karama. Akawaashiria watu wengine, asema ona, Sheikh Said haswali mtu, haswalishi wala haswalishi jeneza, lakini leo umemuona anaswalisha jeneza, Sheikh Said naye yuko safarini. Mfungo 4 ikifika tarehe 28 Sheikh Said naye. Kwa hivyo ni watu wema, lakini wasema bana, kufa si jambo rahisi. Mzee wetu mmoja alikufa, aitwa Said Ali Abdullah Al-Abud, Said Ali bin Abdullah Al-Abud, babake Toba, wazee wa hapa, Toba sasa kwa Eldoret. Alikuwa akimwambia mwanaye, mwanangu, tukumbuke kwa dua, sababu maisha ya kabri ni marefu. Duniani ukiishi sana miaka 60 70, lakini kaburini unaweza kwenda keti miaka 100, miaka 1000. Mtume yuko ndani ya kaburi zaidi ya miaka 1000. Mtume yuko ndani ya kaburi zaidi ya miaka 1000. Sasa na wewe ukifa miaka mingapi ndani ya kaburi? Ukiwa ni mwema, kaburi itakuwa raha, raudha min riyadil janna. Ukiwa mwovu, kaburi itakuwa ni shimo la moto, utachomwa siku zote mpaka kiyama kifike. Mwisho, kuna bwana mmoja kwa siku zote Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, maisha magumu, nipe riziki ya Rabbi, maisha magumu, ya Rabbi, maisha magumu. Akienda kuvua samaki, pata samaki mmoja ama pata samaki wawili, ikipata wengi samaki watatu. Sasa akivua samaki pata mmoja, wawili, watatu. Alipochoka sema enda zake chini ya mwembe na mnazi, mtu ya nazi pale chini ya Rabbi, ikiwa hutaki kunipa riziki, siku alikwenda kavua toka saa 10 baada ya alfajiri, akaenda baharini hakupata kitu. Ikifika saa 4 jua kali, akakuja chini ya mnazi, baridi nzuri, asema Rabbi, kama hutaki kunipa riziki usiniue. Lakini uzuri bana, nazi ilianguka. Asema Mwenyezi Mungu alikosa. Ndio kuomba riziki unipe na kuomba mauti umeniletea chap chap. Ah, umenikosa. Huyo akaenda kwenda zake. Kwa hivyo ikiwa wakati wako bado hufi, hata ukanywa sumu hufi, na wakati wako ukifika, hata ukaenda ukajificha wapi, mauti yatakufikia. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tukifa tufe katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tukifufuliwa tufufuliwe na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tukisindikizwa makaburini tusindikizwe na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Al-Fatiha. Amin.